Na hizi ndizo sababu saba ambazo huwa zinawafanya wanaume wengi wasiwapende wake zao tena, au huwa zinawafanya waache hata kuihudumia familia. Kuna wanawake huwa wanaolewa na wanaume ambao wanawapenda sana, lakini huwaga wanashangaa sana, mbona ghafla sana huyu mwanaume kabadilika, mbona hakuwa hivi, sasa hivi kuna nini? Sasa na hizi hapa ndizo sababu ambazo zinasababisha mpaka mwanaume aache kuhudumia familia. Leo kabla sijaendelea na chochote, nina ombi moja kwenu. Jamani, ninaumiza sana kichwa kutengeneza hizi content, na ndio maana mnaona mpaka zinafika dakika 10, 13. Sasa lakini hamnionyeshi support ndugu zangu. Yaani unakuta video imeangaliwa na watu 100,000 afu ina like 3,000. Mbona mnitendei haki? Mnaangalia watu wengi lakini hamlike. Hebu ninakuomba mnionyeshe support basi jamani. Napambana sana kuumiza kichwa kutengeneza content. Gusa tu kugusa kopa ndugu yangu naona tabu. Kuingia kwenye comment kuongelea hii video, kutoa maoni yako. Unashindwa kushare kwa watu 15. Hebu ninakuomba ufanye hicho kitu kabla hatujaendelea. Gusa hilo kopa liwe jekundu, alafu ingia kwenye comment, utaniachia maoni yako baada ya kuangalia hii video. Alafu hapo chini kwenye mshale utagusa huo mshale, utasend, yani utashare kwa watu 15 au 20. Utakuwa umenisupport sana. Mnionyeshe support. Namba moja, kitendo cha mwanamke kupewa pesa na mume wake ili hiyo pesa akawape watoto au akawanunulie watoto nguo, aidha viatu au vitu fulani, halafu mwanamke hawaambii watoto ya kwamba hii pesa ametoa baba yenu. Yaani unapewa pesa na mume wako, halafu unaiweka kwenye kanga, unaifunga, unaenda sebleni, au unaiweka kwenye pochi, alafu baadaye unawaita watoto, shikeni hela kanunueni madaftari, lakini hauwaambii kwamba hii pesa ambayo ninawapa ametoa baba yenu. Umekaa kimya tu, watoto wanajua wewe ndio umewapa. Au mume wako akikupa pesa ukawanunulie mavazi watoto, baada ya siku ya mnada ikifika, unawaita watoto, unawakusanya, unaenda nao mnadani, unawanunulia viatu, unawanunulia nguo na vitu kadhaa, lakini hauwaambii watoto kwamba hii pesa ambayo mnanunua nguo na viatu na madaftari na uniform ametoa baba yenu. Na ndio maana kwa asilimia kubwa watu huaga tunasema mama ni bora kuliko baba, kwa sababu huwa hatujui ya kwamba pesa ambayo mama anatoa inatoka kwa baba. Kwa asilimia kubwa anayetoa pesa anawapa watoto ndani ya familia huwa ni mama, lakini hiyo pesa ambayo mama anatoa huwa inatoka kwa baba. Lakini wamama wengi huwa hawawaambii watoto, au tuseme huaga hawatuambii ya kwamba hii pesa ambayo ninawapa ametoa baba yenu, mpaka inaleta sababu ambayo watoto wanaanza kusema baba hana maana ila mama. Muulize mtu yoyote kati ya baba yako na mama yako, yupi bora? Ambia mama ni bora. Hakuna kama mama. Wewe ushawahi kusikia watu wanasema hakuna kama baba? Wewe unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu mama ndo huaga anawapa pesa watoto. Wamama huaga mnafanya kitendo kibaya sana na kitu cha kisnitch, kitu cha unyama. Mnapewa pesa lakini hamuwaambii watoto kwamba hii pesa ametoa baba yenu. Na ndio maana kwa asilimia kubwa baba hapendwi sana na watoto. Anayependwa na watoto ni mama. Mpaka hata mama anakula pesa za watoto wakishakuwa wakubwa, wanamtumia mama, baba hawamtumii. Kwa sababu wanajua aliyekuwa anawahudumia ni mama, sio baba. Baba watoto wakienda kwa baba, baba tunaomba hela, anaambia sina hela mimi, nendeni kwa mama yenu. Anawaambia nendeni kwa mama yenu kwa sababu baba ameshampa hela mama. Ndio maana anawaambiaje nendeni kwa mama yenu. Lakini watoto wao wanajua mama ndio yuko na pesa ila baba hana. Ndio utasikia oh, mama ni bora, nani kama mama? Watoto huaga wanakuwa hawaelewi au hawatambui ya kwamba pesa wanazopewa na mama yao kwa asilimia kubwa zinatoka kwa baba. Nataka nikwambie mwanaume ambaye uko na watoto, usipofanya kitendo hiki, ukipata pesa, ita mke wako, ita na watoto, toa pesa mbele ya watoto, mwambie sasa, Mama Frenki, shika hii pesa, enda ukanunulie nguo watoto, enda ukanunulie mavazi, wanunulie uniform, halafu ingine itakayobaki wape wakanunue madaftari. Kila utakapotaka kuwahudumia watoto, yani mke wako akikwambia oh, sijui watoto wamemaliza madaftari, sijui kalamu zimeisha, waite watoto wewe mbele ya mke wako, halafu wape hiyo pesa watoto. Kila siku fanya hivyo, kila siku fanya hivyo, uje usikie kama hao watoto watasema mama ni bora kuliko baba. Wa baba ndo wanapambana sana, halafu ndo wanaonekana mafala kwenye familia, maboya. Kwa hiyo hiki kitendo huwa kinatuumiza sisi wanaume, kinafanya mpaka tusiwapende wake zetu. Wamama muwe mnawaambia watoto ya kwamba hii pesa ametoa baba yenu, ambao ninawapa ametoa baba yenu. Leo nimetoa, unaambia hii pesa ametoa baba yenu ambao ninawanunulia madaftari. Tena kesho hii pesa ametoa baba yenu ambao ninawanunulia uniform. Watoto wanajua kumbe baba anachakalika bwana. Sasa watoto wanashangaa baba anaingiaga anatoka, anaingiaga anatoka. Hata hela hawapi. Wakimuomba baba hela anasema nendeni kwa mama. Ndio anasema mama ni bora kuliko baba. Kwa hiyo hiki kitendo wanaume kinawafanya wasiwapende wake zao. Acheni roho mbaya wanawake. Waambieni watoto wenu kwamba baba anatoa hela za matumizi. Mnajifanya nyinyi ndo mnatoa wakati baba ndo anatoa. Namba mbili, sababu nyingine ambayo inawafanya wanaume wasiwapende wake zao. Namba mbili, kumwambia mke wake mipango ya maendeleo, halafu anaanza kutangaza. Wanaume wengi hawawashirikishi wake zao mambo ya mafanikio kwa sababu wake zao ni wambea, ni wambea sana. Anamwambia mke wake nimenunua kiwanja au nimenunua kitu fulani, basi anaanza kutangaza. Nani aliyekwambia kutangaza, kujitangaza na mafanikio vinaendana?
Mume wako hakushirikishi mambo ya maendeleo kwa sababu anajua wewe ni kichwa box, huna akili. Ukiambiwa kitu tu ushaanza kutangaza, ushaanza kumwambia kila mtu, mume wangu kanunua kiwanja, sijui tunaondoka, tunahama, tunaenda wapi. Ndio maana mume wako hakushirikishi. Oh, mume wangu anishirikishi maendeleo. Sisi wanaume huwaga tunamshirikisha mwanamke maendeleo ambaye ana akili, lakini sio kama wewe kichwa box uliyejaa tamaa. Mume wako akisema nimepata hela fulani, unaanza oh, mama tukanunue nyama, tukanunue wali, twende sijui supermarket. Ndio maana mume wako hakushirikishi mambo ya maendeleo kwa sababu unawaza starehe, kwa sababu wewe ni mbea, unatangaza vitu. Mume wako ndio maana hakushirikishi mambo ya maendeleo. Kwa hiyo wanaume huwa hawapendi wanawake wambea wambea ambao hawajui kuweka siri. Namba tatu, sababu ya tatu ambayo wanaume huwa inawafanya wasiwapende wake zao, kumkagua kagua mume wake, kumchunguza chunguza, kumfuatilia fuatilia, kumpekua pekua. Wewe mwanamke, kama mume wako anakupenda na anakuhudumia kwa kila kitu na hakuna tatizo lolote ambalo limetokea ndani ya ndoa, anakupenda, anakuhudumia, anakuvisha, anakulisha, anakufanyia kila kitu, usimchunguze, utakoma. Usimchunguze chunguze mtu unayempenda, utaumia. Kama mume wako anakuhudumia kwa kila kitu, usipekue simu. Unataka upekue simu ufanyeje? Usimfatefate. Oh, sijui leo nimesikia ulikuwa wapi, ulikuwa unafanyaje, sijui nini nini, ulikuwa unafanya nini. Oh, unaanza kumchimba, unamfyokoa, utakoma, utayakanyaga. Kama mume wako anakuhudumia kwa kila kitu na anaonyesha upendo, usimchunguze, hata simu yake usishike. Mungu anakupa mtu mzuri, afu shetani anakuambia kakague simu yake. Acha hiyo tabia mara moja. Namba nne, sababu nyingine ambayo inasababisha wanaume wasiwapende wake zao ni kutumia pesa peke yao ambazo watoto wanatuma. Yaani mmelea watoto wamekuwa wakubwa, wamepata kazi, halafu wale watoto wanatuma hela kwa mama. Mama hamwambii baba kwamba watoto wametuma pesa. Anakula peke yake. Halafu baba baadaye ndo anakuja kugundua ya kwamba watoto walituma pesa ila mama hakumwambia na amekula ile pesa peke yake. Wanaume huwa tunaumia sana. Na sisi watoto ambao tumezaliwa na wazazi, tumezaliwa na baba na mama, tusiwe tunatuma hela kwa mama zetu. Tuma hela kwa baba yako, kwa sababu ukimtumia hela baba yako atampa mama yako. Atachukua hela mfukoni atampa mama yako. Lakini ni vigumu sana mama yako kumpa pesa baba yako, ni vigumu. Kama unaona baba yako ni kichwa boksi, atakula hiyo pesa yote peke yake. Waite wote kwa pamoja, mama, baba, nilikuwa nawasalimia, nawatumia hela sasa hivi shilingi 50,000 mgawane. Kwisha. Wenyewe watajua watagawana au watafanyaje. Usiingilie ugomvi wa wazazi hata kama wamegombana. Utalaaniwa. Oh, sijui baba huwaga anampiga mama, sijui mama huwa anamtukana baba. Usiingilie ugomvi wa wazazi. Hii nitaizungumzia kesho ya kuhusu watu kuingilia ugomvi wa wazazi. Watu hampati maendeleo, watu mnakufa haraka kwa sababu ukianza kuingilia mambo ya wazazi utakufa mapema. Watakulaani. Hata kama baba yako alimuacha mama yako, usiseme mimi baba yangu namchukia, unamtukana mpaka baba yako. Baba yako alitoa bao kutoka kwenye viuno vyake. Akatoa bao shwa likaingia kwa mama yako, ndo ukazaliwa wewe. Wewe ni bao la baba yako. Kwa hiyo acha ufala, acha upumbavu wa kumchukia baba yako. Ana uwezo wa kukulaani chochote na kikakufikia. Usimdharau mama yako eti kwa sababu ameachana na baba yako. Eti alikuacha mama yako bado mtoto mdogo akakuacha kwa baba yako. Mama yako alikutoa hapo chini akakuzaa wewe. So ana uwezo wa kukulaani chochote na kikakufikia. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako za kuishi zipate kuongezeka. Ina maana ukiwadharau siku zinapungua. Vijana wanakufa mapema, wanakufa haraka kwa sababu wanadharau eti baba alituacha mimi na mama. Unaingilia ugomvi wa wazazi, mtakoma. Ndio maana hamfanikiwi, maisha ni ya tabu na ya laana na mateso, na hata mbinguni huingii kwa kuingilia ugomvi wa wazazi. Hii nitaizungumzia kesho. Kwa hiyo watoto wengi wanaingilia ugomvi wa wazazi, na ndio maana watoto wanatuma hela kwa mama kwa sababu eti baba anamtesa mama. Wape hela wote. Kama vipi, mtumie baba, mtumie na mama. Au watoto wengi wanawatumia pesa mama zao kwa sababu walivyokuwa wadogo mama ndo alikuwa anawapa pesa, baba wanamuona hawapi. Kumbe baba alikuwa anachukua pesa anampa mama yao, halafu mama yao ndo anawapa watoto. Sasa watoto walivyokuwa walijua tu mama yao ndo anawahudumia, baba hana mchango wote kwenye familia au juu ya maisha yao. Ndio maana wakipata pesa wanamtumia mama yao tu. Wanaona baba mbona alikuwa hatupi hela za madaftari, hela za uniform, hela za mavazi, wacha nimtumie mama ambaye alikuwa anachakalika. Kumbe zile hela zilikuwa zinatoka kwa baba. Na ndio maana nimesema wanaume, ukianza kuhudumia watoto wako, wahudumie na wenyewe wanaona. Usimpe hela mkeo. Wewe toa pesa mbele ya watoto ili watoto wajue kwamba baba ametoa hela ya madaftari, baba ametoa hela ya mavazi, hela ya viatu, hela ya kununua mchele. Lakini sio unampa hela mama chumbani, alafu anaenda kule anajifanya yeye ndo anatoa. Hata hasemi ya kwamba baba ndo ametoa. Na ndio maana watoto wakiwa wakubwa wakipata kazi, hawatumi hela kwako wewe, wanatuma kwa mama. Na mama hawezi akakupa hela yote, atakaa nayo na hata kwambia kitu. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo inatuumiza sisi wanaume. Namba tano, sababu nyingine ya tano ambayo inawafanya wanaume wasiwapende wake zao ni kumdharau mume wako. Tena kuna wanawake wanawadharau waume zao mbele za watu. Ah, wewe una nini bwana? Mume wake hata akitokea wapi akimuita anaenda tu ananyodoka. Ah. Anamdharau sana mume wake. Hivi wakisema wanaume waamke na wewe utaamka.
Haki ya kweli nakwambia, huyo mwanaume hata kuja kukupenda hata siku moja, kwa sababu hakuna mwanaume anapenda kudharau.